Rais William Ruto hii leo ameonya baraza lake la mawaziri kuwa hakuna nafasi ya kulegea kazini, huku wote walioteuliwa wakila kiapo kuanza kazi kama mawaziri. Na kwenye hotuba yake wakati wa hafla katika ikulu ya Nairobi, rais amewataka wote wanaohudumu kwenye serikali yake kuhakikisha kwamba wanahudumia Wakenya wote kwa usawa pasi na kujali kabila, eneo au ushawishi wao wa kisiasa. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Baada ya kuidhinishwa kwao na bunge la kitaifa, wote walioteuliwa kuwa mawaziri walikuwa ikuluni kula kiapo kuanza rasmi kazi ya kuhudumia Wakenya.
And I will.
Wa kwanza kula kiapo akiwa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi,
hold my office,
akifuatwa na atakayesimamia usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, kabla ya Aden Duale anayeshikilia wizara ya ulinzi.
We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me.
Huku akiwapongeza na kuahidi kushirikiana nao, rais alitoa tahadhari kwa wale ambao hawajajifunga kibobwe.
You have no option other than to succeed. Failure is not an option, good people. We have a country to look after. We have a plan to implement. And we have the people of Kenya watching us. So you will have my unqualified support so that you can succeed, because in your success is the success of our administration and the success of our country.
Akirejelea kiapo walichokula, rais aliwataka mawaziri hao kuweka kando binafsi na kushirikiana.
I didn't hear any one of you swear to serve their friends or their families or their regions or their religions. Each one of us here has sworn to serve the people of Kenya. That is the minimum expected of all of us.
Na rais akisubiri kupata wosia kutoka mawaziri hao, aliwaonya dhidi ya ukabila.
There are regional persuasions. There are community persuasions. I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally.
Baraza hili jipya la mawaziri linatarajiwa kufanya kikao chake cha kwanza wiki ijayo, huku shughuli ya kuwapiga msasa watakaohudumu kama makatibu katika wizara ikisubiriwa. Kinachofuata sasa ni mawaziri hao wapya kupokezwa majukumu na wale waliowatangulia na wanaoondoka ofisini, huku Rais William Ruto akiwatolea changamoto kuwa hakuna nafasi ya kulegea kazini. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, katika ikulu ya Rais, Nairobi.